Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mwanza, mwenyekiti mwenza wa kamati hiyo Sheikh Hassan Kabeke amesema wote wanaoendelea kusema na kutoa maoni yao, iwe wanapinga au kukubali kuhusu mkataba huo wa bandari, maoni yao yasipuuzwe. Bwana Kabeke anapendekeza wadau wote wakae chini waamue jambo zuri la kufanya ili kuepusha mpasuko unaoweza kusababisha nchi kuingia kwenye machafuko.
Sisi kama viongozi wa kamati ya amani, wote wanaopinga jambo hili, wanaokubali jambo hili, wote hawa ni wanetu. Lakini msingi mkubwa ulioko mbele yetu, tunaitazama nchi yetu inayoitwa Tanzania. Tanzania ikivurugika, hakuna atakayeweza kutoa tamko, hakuna atakayeweza kuita waandishi wa habari, hakuna atakayeweza kufanya chochote. Kwa hiyo kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza imetoa maelekezo yake na ushauri wake kwa nia njema.
Viongozi hao wa kidini aidha wametaka swala la dini litenganishwe kabisa na siasa za bandari.
Letu kubwa kwa serikali, lakini vile vile kwa vyama, lakini kwa taasisi za dini ambazo nyingi taasisi za dini zinawakilishwa ndani ya kamati ya amani, ni kwamba tulijadili hili swala kwa mapana na marefu yake, lakini kwa lugha ya staha, bila kukashifiana, lakini kubwa niseme bila kuingiza masuala ya dini.
Swala la mkataba wa bandari limepandisha joto la kisiasa nchini Tanzania, hususan taifa hilo linapojiandaa kwa uchaguzi wa serikali ya mitaa mwaka ujao na uchaguzi mkuu mwaka wa 2025.